Wakati anaugua sisi tulishirikishwa kama vyombo vya ulinzi na usalama, tujue hali ya Mheshimiwa Rais inakwendaje, na wakati wote tulikuwa tunaenda kumwona asubuhi, jioni. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi yetu na sisi kama wakuu wa vyombo, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wao wakuu wa vyombo, definitely lazima tunashauriana tunafanyeje. Baadaye tukampeleka Mzena. Mzena pale kidogo kulikuwa na utulivu. Si watu wengi wanaweza kaingia kule, wachache wanaweza kaingia, lakini hata hivyo tukalimit ya watu ili awe na nafasi ya kupumzika vizuri. Kwa hiyo matibabu yakahamia pale na madaktari wote walipelekwa pale kumwangalia wakati wote. Siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Tukasema, Mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusemwa huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia Mheshimiwa, sina